Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, nimetulia hapa nasikiliza kipindi cha Mastori ya Ramafinya. Ni ndani ya channel ya First TV TZ. Leo utasikiliza stori ya mrembo Irene. Na kusii kama hujasubscribe fanya hivyo. Je, Irene kafanya nini? Tusikilize wote. Mimi naitwa Hawa Juma aka First Lady. Tusikilize wote.
Nam, nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa kutoka hapa First TV TZ. Karibu katika mfululizo wa simulizi zetu, simulizi ambazo ni za kweli kabisa. Leo nakuletea simulizi ya binti Irene. Kumbuka ni simulizi ya kweli kabisa. Tayarishaji wa simulizi hii ni Ramafinya Simbira. Uko na mimi ninayekuletea anaitwa Captain Michael. Irene. Irene ni mwanamke mrembo sana anayeishi jijini Mwanza. Irene ameolewa na mwanamume aitwaye Mashaka. Irene na bwana Mashaka wana mtoto mmoja aitwaye Loveness. Ndoa ya Irene na bwana Mashaka si ya muda mrefu, ina miaka 2 tu. Ni watu wanaoishi kwa mapenzi mazuri kama walivyo wanandoa wengine. Si unajua tena mpenzi msikilizaji, ndoa huanza kwa amani tele, ila mbeleni mara nyingi lawama, vilio na mambo mengine hujitokeza. Irene ni mwenyeji wa mkoa wa Tabora na mrembo Irene amelelewa na mjomba wake aitwaye Mzee Sudi. Bwana Mashaka amemuoa kutoka mikononi mwa mjomba wake. Hivyo Bwana Sudi Kabale, Irene na mumewe wanaishi maeneo ya Kilimahewa hapo jijini Mwanza. Mume wa Irene yaani Mr. Mashaka ni mwenyeji wa mkoa wa Geita na ameajiliwa serikalini. Irene yeye ni mama wa nyumbani. Wakiwa katika maisha yao Irene na mume wake, siku moja Irene alipata taarifa isiyo nzuri kutoka Singida kwa mjomba wake mdogo, kwani anaishi huko Singida. Baada ya kuletewa hiyo taarifa, ilibidi amshirikishe mume wake. Hebu tazama na usikie alichomwambia mume wake.
Karibu chai.
Asante.
Ila mimi nishakunywa kitambo.
Mbona unakunywa peke yako?
Kwa sababu niliona umechelewa kurudi nyumbani.
Sijapenda, si unajua sipenda kunywa chai peke yangu.
Usijali mwanangu.
Okay.
Karibu chai.
Haya, kama kwa sababu umeshakunywa. Kaa wetu. Mimi nakunywa kuna kuangalia, si unajua?
Usijali mwanangu. Napenda kunywa chai. Kwa hiyo mwanangu, kula kwanza kwanza.
Haya.
Mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna mgonjwa ametokea nyumbani, kwa hiyo inanibidi niende leo au kesho.
Wapi?
Nyumbani mjomba ndo anaumwa.
Nani anauma? Tangu lini?
Taarifa nilipewa na siku jana, nimepewa jana taarifa, ila sikuweza kukuambia kwa sababu ilikuwa busy, alafu sikujua kama mgonjwa yuko serious sana.
Sawa, sio mbaya, tutaenda.
Haya, poa, ila Sitaondoka na mtoto, mtoto nitamwacha, nitabaki naye. Unajua mtoto wetu alilii.
Haina shida, nitabaki naye tu, si hofu, maana hatasumbui.
Sawa, sawa. Nitakumisi sana mama wangu.
Amzidi mimi. Nitakumiss pia.
Sawa. Haina shida.
Tutawasalimia.
Poa.
Kila angalia usichelewe kurudi.
Ah, sitakawia kurudi, nitawahi tu kurudi.
Unaniahidi?
Yeah, nakuahidi. Poa, tunakula sasa mamangu. Mbona huli? Mbona mimi naongea na wewe afu?
Sasa nashindwa kula kwa sababu umeniingizia wazo la mgonjwa ambalo sikulitegemea. Unajua mgonjwa bana.
Mkewe aende kumuona mgonjwa. Kesho yake Irene aliamka mapema sana, kisha akasafiri kuelekea Singida kumuona mgonjwa. Irene alipofika Singida, ndugu na jamaa walifurahi sana kumuona na walimpenda pia, na tangu aolewe wengine walikuwa hawajawahi kumuona. Irene alikuwa huko Singida kwa takribani wiki mbili. Wakati huo hali ya mjomba wake ilikuwa imeimarika. Baada ya kukaa kwa kipindi hicho, ndipo Irene akaona sasa arudi nyumbani kwake Mwanza. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Irene aliamka mapema sana, akawaaga ndugu na jamaa na marafiki, kisha baadhi yao wakamsindikiza stendi kwa ajili ya kupanda basi linaloelekea jijini Mwanza. Akiwa stendi, Irene alipata basi lililokuwa linatoka jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Mwanza. Irene alipatiwa tiketi yake kama ilivyokuwa kawaida, kisha akaingia ndani ya basi na wasindikizaji wakarudi nyumbani. Akiwa ndani ya basi, Irene alipata siti ya watu wawili. Nadhani kwa wasafiri mtakuwa mnafahamu siti ya watu wawili inakuwa ni siti ya aina gani. Irene alikaa katika siti hiyo akiwa peke yake, yaani hakuwa na mtu mwingine. Ila baada ya dakika kama 5 hivi, akaja kijana mmoja. Huyo kijana alionekana ni sharobalo fulani hivi, yaani vijana wa mjini mjini. Huyu kijana alifika akamsalimia Irene, kisha akakaa hapo alipokaa Irene. Wakawa majirani. Huyo kijana baada ya kukaa akatoa simu yake ya smartphone, kisha akaanza kuperuzi mtandaoni. Si unajua msikilizaji, mtandaoni ndio kuna mambo yote sasa hivi. Ndiyo maana hata First TV TZ tunakuletea mastori haya ya Ramafinya mtandaoni. Dunia ndiyo iko huko siku hizi. Mara basi likaanza safari kutoka hapo Singida likielekea jijini Mwanza. Baada kama ya nusu saa, basi likiwa safarini, mara kijana wakati anaperuzi mtandaoni, si akaona video inayochekesha bwana. Kijana akaangua kicheko kikubwa kwelikweli. Kicheko hicho kilisababisha Irene amtazame huyo kijana. Ilibidi Irene amuulize huyo kijana.
Unacheka nini?
Huyo kijana hakujibu kitu. Alichofanya ni kumkabidhi Irene simu ili Irene naye ajionee hiyo video. Irene alipokea hiyo simu ya huyo kijana kisha akaiangalia hiyo video iliyomchekesha huyo kijana kiasi kile. Alipoitazama hiyo video, Irene naye akajikuta anaangua kicheko kikubwa sana. Kisha akajikuta anampa huyo kijana mkono ili wagonge, kwani hiyo video ilikuwa inachekesha sana. Yule kijana akaupokea ule mkono wa Irene, wote wakawa wamegonga. Kitendo cha kugongesha mikono yao, wote wakajikuta mikono yao imesisimka. Msikilizaji, si unajua tena ngozi ni mlango wa fahamu. Walipokutanisha ngozi zao kupitia mikono yao, ikawa ni mawasiliano tosha. Mara wakajikuta wanatazamana, Mboni za macho yao zikakutana, wakajikuta wamestop kucheka, kisha wakaganda wanatazamana kwa takribani sekunde 5 hivi. Mara Irene akawa wa kwanza kuinamisha macho yake. Irene aliinamisha macho kisha akamrudishia huyo kijana simu yake. Kisha Irene na huyo kijana wakaanza kuijadili hiyo video. Wakati wakiendelea kuijadili na kuongea kuhusu hiyo video, mara wakagonga tena mikono yao, miili yao ikasisimka tena. Msikilizaji, hapo ndipo kijana huyo akaona aache uzembe. Yeye aliona kama mikono yake imempa taarifa fulani hivi nzuri. Ndipo huyo kijana akachukua kiganja cha mkono wake Irene, kisha akakishika. Irene hakubisha, alitulia tu aone huyo kijana anataka kufanya nini. Kijana alishika kiganja cha Irene kisha akamtazama usoni takribani kwa sekunde 10 hivi bila kusema kitu. Wakati huo Irene ametulia tuli, anamtazama kijana usoni. Wakati huo basi liko kasi kuelekea jijini Mwanza. Mara kijana akaanza kumweleza Irene kinachomsibu ghafla moyoni.
Mi naitwa Abineri, ni mwenyeji wa Geita. Hapa natokea Dar, nimemaliza chuo kikuu. Ni hivi karibuni naenda nyumbani. Naenda nyumbani mara moja, ila nitakaa huko wiki moja kisha narudi Mwanza. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Ni vizuri tukafahamiana.
Mimi naitwa Irene au Mariam.
Oh, kumbe unaitwa Irene, jina zuri kama ulivyo. Huko Mwanza unajishughulisha na nini?
Irene alipoulizwa hivyo akajifikiria kidogo.
Mimi pia ni mwanachuo, natokea Singida nyumbani na kwenda Mwanza ninakoishi, na mimi nasoma chuo.
Ase, kumbe na wewe ni mwanachuo kama mimi. Safi sana. Mwanza unaishi na nani?
Ninaishi na kaka yangu ndio ananisomesha.
Mimi nilivyokuona nikadhani ni mtu wa mtu fulani hivi, si unajua mama wa nyumbani labda.
Hapana, sijaolewa na wala sina mtoto, bado nasoma bana. Si unajua siku hizi elimu ndio mipango mzima.
Baada ya kujibiwa hivyo, Abineri akaamua kuweka wazi. Abineri aliingiza kete yake.
Mariam, we ni msomi na siku zote wasomi ni waelewa sana. In short, mimi nimetokea kukupenda sana. Yaani kwa muda huu mfupi nimekuelewa sana. We ni mzuri, pia we ni mwelewa, msomi, yaani sifa zako zote siwezi kuzimaliza. Nakupenda Mariam, nipe nafasi niwe mpenzi wako.
Irene aliposikia maneno hayo, kwanza alishusha pumzi, kisha akainama chini. Akafinya-finya vidole kwa mikono yake, mara akainua macho, kisha akamtazama Abineri na akasema.
Abineri, mbona ndio tumekutana tu ghafla jamani, unanipa mtihani mgumu.
Irene alivunga hivyo, si ndio zao watoto wa kike, hata kama amekubali hawezi akakujibu moja kwa moja, anazunguka zunguka tu ndio eti anakujibu. Irene akamtazama Abineri akatikisa kichwa huku anatabasamu akiitikia kwa kichwa. Hapo ndipo mrembo Irene, mke wa Mashaka, akawa amemkubali kijana Abineri, amemkubali Abineri kwa uongo mkubwa. Amedanganya jina, pia amedanganya eti yeye ni mwanachuo, pia amedanganya kwamba hajaolewa na hana mtoto.
Irene amenasa mchepuko ndani ya usafiri. Msikilizaji, ndani ya usafiri ni sehemu iliyotengeneza mahusiano ya watu wengi sana. Wapo wanaishi kama mke na mume wakiwa wamepatana ndani ya usafiri. Irene naye amepata mchepuko ndani ya basi. Irene amemdanganya Abineri kwamba anaishi na kaka yake ambaye ni mkali sana, na hivyo alimtahadharisha eti asiwe anapigapiga simu. Pia Irene amemweleza Abineri kwamba pindi wakifika Mwanza kaka yake atakuja kumpokea. Abineri akamwamini Irene kwamba anayosema ni ya kweli. Mara basi likafika jijini Mwanza. Irene na Abineri wakashukia njiani. Hawakwenda kushukia katika stendi ya Nyegezi. Hebu tazama waliposhukia.
Kwa tutaonana lini?
Ah, tutawasiliana maana kakaangu ni mkali, anakuja kunichukua sasa hivi hapa.
Kwa maana kaka yako anakaa ni mkali, asije akanikuta hapo.
Ndio maana sitaki kupafahamu nyumbani, maana kakaangu ni mkali kinoma sana.
Ah, nitakutafuta.
Poa.
Ah.
Mpenzi msikilizaji, ni nini basi kitaendelea katika episodi inayofuata? Hebu dondosha komenti zako hapo chini. Nini hatima ya Irene katika ndoa yake? Mimi ninachokusihi tu, tukutane katika episodi ya pili. Na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia tunakuomba ulike na unaweza ukashare pia katika chaneli hii pendwa ya First TV TZ. Kwa niaba ya mkurugenzi wa First TV Ali Kambangwa, producer wangu Ramafinya Simbila, watangazaji wa kipindi Van J pamoja na Hawa Juma aka First Lady wa dunia. Ulikuwa nami naitwa Captain Michael, ukipenda Mayaya. Karibu tukutane katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa.
Je, unataka kufahamu ni kipi kilichomkuta mwanadada Irene katika ndoa yake? Aisee, inasikitisha sana. Usisahau kusubscribe channel ya First TV TZ, maana wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Inasikitisha sana. Kwa niaba ya kuu nzima, ukiwa na mimi msimulizi wako Zainabu Ali, cameraman akiwepo Chris Uwezo, pia producer akiwepo Rama Finya. Karibuni sana, maana mambo mazuri.